Gavana wa Nakuru Susan Kihika ametaka mabadiliko kufanywa miongoni mwa wafanyakazi wa idara ya ukusanyaji mapato katika kaunti hiyo kama njia moja ya kuhakikisha uwajibikaji na kuimarisha ukusanyaji wa fedha. Pia Kihika amewataka wahudumu wa afya 1000 waliohitimu kimasomo kupandishwa vyeo. Mariam Nyambura na taarifa kamili.
Wiki tatu baada ya kuapishwa rasmi kama gavana wa Nakuru, Susan Kihika ameamrisha mabadiliko kufanywa katika idara ya kukusanya mapato katika kaunti hiyo ya Nakuru. Kihika akisema kuwa wanatafuta mbinu mpya ya kupata mapato, akisema kiasi cha fedha kinachokusanywa sio cha kuridhisha.
To achieve our revenue target goals, I have approved a total overhaul of the revenue department. This is to include but not limited to 1, redeployment and reshuffling of all revenue clerks and officers, and appointment of new revenue heads.
Katika taarifa kwa wanahabari, Gavana Kihika pia amewataka wahudumu wa afya 1000 ambao hawakupandishwa vyeo hapo awali licha ya kuhitimu kimasomo kupewa vyeo kama wanavyostahili.
I believe our strong county workforce of over 6,000 workers has all the requisite skills required by the county. I have directed the County Public Service Board to implement all the pending promotions for the healthcare workers.
Aidha, wafanyabiashara wa sekta ya uchukuzi ambao walikuwa na deni la maegesho kati ya mwezi Januari na Agosti mwaka huu wameondolewa deni hilo. Onyo pia likitolewa kwa wafanyikazi hewa ambao wanadaiwa kupokea mishahara kwamba mikakati imewekwa kuwaondoa. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.